Naam, mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi ikiwa ni siku nyingine tena, bila shaka ikiwa ni siku ya Jumatatu, ni tarehe 8 ikiwa ni mwezi wa pili, mwezi wa Februari ndani ya mwaka 2021. Karibu sana kwa moyo mkunjufu katika kipindi Peupe. Ni matumaini yetu ya kwamba bila shaka weekend yako ilikuwa vizuri na kwamba siku kama hii, siku ya Jumatatu, kwamba siku yako imeanza vizuri. Ni katika jiji la Mombasa sisi angaa, alhamdulillah, tusema ni kwa neema zake, tumebarikiwa mvua, angaa lile joto ambalo lilikuwa tunalishuhudia lilikuwa likituchapa na siku za hapo nyuma, angaa leo tunaweza kusema kwamba weather iko poa, tunafurahi. Karibu sana katika kipindi. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia na kama kawaida najumuika na mzee wangu hapa.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, na kwa faida ya wale ambao si Waislamu, iwapo wanataka kujua maana halisi ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni kwamba huwa tunaambiana kwa amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Kama ndugu yangu Jonathan Mwanzia alivyowaambia hapa, siku ni ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021, kipindi Peupe. Idhaa ni ile ile inayokuwezesha, inayokuelimisha, inayokutanabaisha, na ni idhaa ambayo haina mbadala, Al-Shifa Online TV. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu wote tunaojumuika ili kukufanikishia kipindi hichi, nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Karibuni tuandamane, tuangalie Mwenyezi Mungu leo atatujalia kunufaika kwa yapi.
Asante sana. Bila shaka kumbuka basi, ikiwa hivi sasa ni saa 11 na dakika 2, tutakuwa pamoja katika kipindi takriban masaa mawili hivi mpaka mwendo wa saa 1 usiku wa leo, na ni mambo mengi tu ambayo huwa tunayaweka wazi, tunayaweka peupe katika kipindi hiki, kama jina lenyewe linavyoashiria Peupe. Mambo huwa tunayaweka wazi, iwe ni mambo ya kale, iwe ni mambo ya hivi sasa, yani tunapiga piga kote bila shaka inapokuja katika kipindi Peupe. Karibu sana, tujumuike, na ni matumaini yetu ya kwamba bila shaka utakuwa nasi katika ukurasa wetu wa Facebook, manake we are streaming live pale. Unaweza tu kutueleza kwamba uko wapi, unatutizama ukiwa wapi, weekend yako imekuwa vipi, mambo kama hayo. Kwa hivyo kumbuka we are streaming live kabisa mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook. Karibu sana. Na nafikiria kwamba Star, bila kupoteza wakati zaidi, nafikiria kwamba juma lililopita siku ya Alhamisi, mtazamaji, tukawa na changamoto kidogo wakati tukizungumzia maswala ya kadhi, lakini siku ya Ijumaa tukaweza kuyakokoteza wakati mitambo ilipokuwa mizuri, kuhakikisha kwamba bila shaka umeweza kufaidika. Na nafikiria kwamba leo labda tutakuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti ambayo hayana mafungamano na kadhi. Na nafikiria kwamba kwa muktasari, kama utaratibu wa kipindi ulivyo, huwa tunapenda tu kukumbushana ni mambo gani ambayo tuliyazungumzia juma lililopita, na wakati tukianza kipindi wiki hii na kuendelea kuanzia siku ya leo, siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, labda utarajie mambo gani, na moja kwa moja nitampatia fursa, nafasi mzee wangu Stambuli wa Abdillahi Nassir aweze kutuelekeza upande huo. Tafadhali.
Naam, kama kawaida yetu huwa tunakuja na mada ambayo twataraji itakunufaisha wewe kwa namna moja au nyingine, na kama ulivyoelezwa hivi punde, kwa muda wa wiki nzima iliyopita tulikuwa tuwaelezana mambo na kupanana ushahidi wa yale tunayosema, lakini pakaja pakaingia fursa ambayo ilikuwa ilitubidi tuzungumzie masala ya Chief Kadhi. Na masala haya kwa sababu yalikuwa yazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kurasa zake kila mahali, ndugu zetu walioko Ulaya, walioko bara Arabu, ughaibuni, sehemu nyingine za bara la Afrika, humu nchini pia walikuwa wakileta ujumbe kuhusu nini msimamo kuhusu jambo lile. Tumejaribu kwa uwezo aliotujalia Mwenyezi Mungu kueleza khalfia, background ya ukadhi nchini Kenya na nini vizingiti, misingi yake, Na yalikwenda vipi, ili kuweza kuweka sawa yale ambayo pengine yaweza kuwa hayakuelezeka inavyofaa kwa mujibu wa nyaraka ambazo ziko. Walakin masala ya kanuni za utawala kwenye eneo hili la mwambao wa pwani limekuwa ni jambo moja ambalo halijatatuka, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mafundo mengi ambayo hususan kwa kizazi cha sasa hawawezi kuelewa, na ni makosa makubwa iwapo mtu atakuja azungumzie masuala haya na asiweze kukokoteza yalikotoka. Kwa mfano sasa hivi kulikuja wakati, ndugu yangu Mwanzia, kukawa kunazungumzwa masuala ya mikataba, na wakati mmoja hapa kwenye kipindi tulizungumza kuhusu mikataba ile yalipishana kwa siku tatu, lakini wengi hawajui mkataba wa siku ya tatu baada ya ule uliotiwa sahihi tarehe 5 Oktoba mwaka 1963 baina ya Muhammad Shamte na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kisha mkataba ule ukizungumzwa, wazungumzwa kwa maana ya kwamba kama ni mkataba tu, kuna vitu vingi vimejificha pale ambapo mara nyingi mimi sijawahi kuona mtu yoyote akivifafanua. Yakizungumzwa yazungumzwa kwa jumla, na nafikiri si sawa kuyazungumza kwa jumla kwa sababu ni mambo ambayo yataka fafanuliwa kwa upeo unaofaa. Nitakupa mfano. Kwa mfano kama hivyo nilivyosema, huu mmoja ni tarehe 5 mwezi wa Oktoba mwaka 1963. Kisha kuna mwingine ambao utakuwa unakubaliana na huu wa tarehe 5, lakini una maelezo yake mahali ambapo yatakuwa yanafunga ule mlango wa kuja haya mengine yaliyozuka baada ya watu kughadhabika na kuchoka na unyanyasaji na dhulma zilizokuwa zaendeshwa humu. Na kwa fahamu zangu mimi sijui kwa nini huwa watu hawapendi kuzungumza kwa kina mambo yale. Aidha pengine wana nia tofauti au hawaelewi lugha inayozungumzwa pale ambayo ni Kiingereza.
Nafikiri zaidi ni katika kutoelewa.
Pengine ili kuweka wazi, kama utaniruhusu
Naam.
nitanukuu tu, siku nyingine tutakuja tutawaonesha watu kwamba ndio huu ule mkataba wenyewe. Na nukuu kwa sababu kama ile kawaida yetu kimsingi twaelimishana, si kitu cha chuki wala kukejeli mtu wala kumtweza hadhi. Si wengi wajuao nani aloanzisha makubaliano yale, kwa mujibu tu wa yale ambao yako kwenye ule mkataba. Lakini ukisoma kifungu cha kwanza cha ile barua na cha chini cha mwisho kwenye ile barua ambayo inatoka kwa mzee hayati Mzee Jomo Kenyatta, then utaona, na hili ndilo ambalo nataka kuliangazia kidogo leo, kwa sababu ile barua yenyewe ina masharti matano. Lakini nataka nikinukuu, nataka wewe na wanaotuangalia waweze kuelewa ni nini kilichoko hapa kabla hatujaingia kwenye mada yetu ya leo, kwa sababu yaambatana na haya. Letter from the Prime Minister of Kenya to the Prime Minister of Zanzibar. Hii ndio inavyoanza barua ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, kama ambavyo na ya yule Prime Minister, waziri mkuu wa Zanzibar, Shamte, Muhammad Shamte, Yake pia itaanza na letter from the Prime Minister of Zanzibar to the Prime Minister of Kenya. Na natumai wasikilizaji mwakumbuka kwamba hotuba ya kwanza ya hayati Mzee Jomo Kenyatta akiingia tumewasomea na tukaonesha, utaona hili neno Prime Minister of Kenya, waziri mkuu wa Kenya, alikuwa hajawa rais.
Akitoka Lancaster wakati huo.
Sasa twarudi kwenye namna alivyoiandika. Nataka utukue hichi kipande cha kwanza na cha mwisho ili alafu tuizungumzie kwa mapana kidogo. My dear Prime Minister, ndivyo anavyoanza hayati Mzee Jomo Kenyatta kumwandikia Mohamed Shamte.
Shamte. Naam.
I have the honor to refer to discussions held between our respective governments on the subject of the future of the Kenya Protectorate, kwa mabano the coastal strip, and to place on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Nitarudia mwanzia, nakwambia nataka hichi kifungu cha kwanza kijae kwenye akili yako na ya wanaotuangalia, wanaokubaliana na haya na wasiokubaliana na haya. Malengo twaelimishana. My dear Prime Minister, I have the honor to refer to discussions held between our respective governments on the subject of the future of the Kenya Protectorate, in brackets the coastal strip, and to place on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Kwa hivyo nina ustahiki, nina heshima kunukuu au kurejelea kuhusu mazungumzo yaliyokuwa baina ya serikali zetu kuhusu mada ya mustakabali wa mwambao wa pwani na kuweka record, sijui nitaitumilia neno record,
Kama kuweka kumbukumbu.
kuweka kumbukumbu the following undertakings, haya matekelezo, masharti na matekelezo by the government of Kenya in relation thereto, kuhusiana na hayo matakwa na mazungumzo tuliokuwa nayo.
Masharti yale.
Kisha ndio kwa zile sehemu tano sasa. Ya kwanza yasema, the free exercise of any creed or religion will at all times be safeguarded, and in particular His Highness's present subjects who are of the Muslim faith and their descendants will at all times be ensured of complete freedom of worship and the preservation of their own religious buildings and institutions. Pili, the jurisdiction of the chief Kadhi and of all the other Kadhis will at all times be preserved and will extend to the determination of questions of Muslim law relating to personal status, in brackets, for example, marriage, divorce, and inheritance, in proceedings in which all parties profess the Muslim religion. 3. Administrative officers in predominantly Muslim areas should, so far as is reasonably practicable, themselves be Muslims. 4. In view of the importance of the teaching of Arabic to the maintenance of the Muslim religion, Muslim children will, so far as is reasonably practicable, be taught Arabic, and for this purpose, the present grant in aid to Muslim primary schools now established in the coast region will be maintained. 5.
The freehold titles to land in the coast region that are already registered will at all times be recognized. Steps will be taken to ensure the continuation of the procedure for the registration of new freehold titles, and the rights of freeholders will at all times be preserved, save insofar as it may be necessary to acquire freehold land for public purposes, in which event full and prompt compensation will be paid. Sasa naja kwenye kifungu cha mwisho. I have the honor to propose that this letter and your reply in confirmation thereof shall constitute an agreement between our two governments. Yours sincerely, Jomo Kenyatta. Narudia kipande cha mwisho kama nilivyorudia cha kwanza. I have the honor to propose that this letter and your reply in confirmation thereof shall constitute an agreement between our two governments. Yours sincerely, Jomo Kenyatta. Hamad Shamte kama hivi hivi, kifungu chake cha kwanza na cha mwisho kinakubali kuwa kimepokea, na chini kinakubali kuwa haya ulioyataka wewe ulioomba, basi tumekubaliana. Kifungu cha kwanza cha Mohamed Shamte asema, I have the honor to refer to your letter of today's date on the subject of the future of the Kenya Protectorate, in brackets the coastal strip, in which you placed on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Na kipande cha mwisho asema, I have the honor to confirm the contents of your letter and to accept your proposal that your letter and this reply shall constitute an agreement between our two governments. Yours sincerely, Mohamed Shamte. Sasa kwenye ile barua ambayo nakuambia siku tatu baadaye kuna kifungu muhimu sana,
Hayo makubaliano yalikuwa ya mwaka gani?
1963 tarehe 5 Oktoba.
Sawa.
Sawa. Hapa kwenye hii barua ya pili ya tarehe 8 Oktoba mwaka 1963, ambapo ni siku tatu baada ya haya mapatano ya kwanza, kuna hichi kifungu cha mwisho kinachosema, na nanukuu, "Now therefore it is hereby agreed and declared that on the date when Kenya becomes independent, the territories comprised in the Kenya Protectorate shall cease to form part of His Highness's dominions and shall thereupon form part of Kenya. Two, the agreement on 14th June 1890, insofar as it applies to those territories, and the agreement of 14th December 1895 shall cease to have effect." Signed, Duncan Sandys, Said Jamshid bin Abdullah, Jomo Kenyatta and Muhammad Shamte. Sasa mara nyingi wanapozungumza mkataba wa tarehe 5 huwa tarehe 8 au elezi,
Unasaulika
na ni hatari kubwa kwa sababu ya watu kutoelewa khalfia ya mambo haya. Tumeelewana ndugu Mwanzia na mnaotuangalia.
sana.
Nini kinaleta mimi niseme hivi? Kwenye barua ya kwanza, my dear Prime Minister hayati Mzee Jomo Kenyatta anasema, na muhimu sana Mwanzia na ndugu zangu mnaotuangalia, I have the honor to refer to discussions held between our respective governments on the subject of the future of the Kenya Protectorate, in bracket the coastal strip, and to place on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Neno ambalo wengi hawalijui ni kuwa kabla ya watu kufika hapa, na hili tutakuja thibitisha, ni kwamba Sultani alituma mshauri wake wa masuala haya ambaye anajulikana kwa jina la Dinglefoot.
Yule akatoa
Mwingereza huyu.
hutuba Lancaster kuhusu matakwa ya sultani, ukurasa mmoja unusu. Na pale kwenye hutuba yake Dinglefoot kwa niaba ya sultani alitaja kitu kinachojulikana kama subject people. Wanaoelewa kanuni za nchi na lugha za kikanuni, au wengine waziita lugha za kisheria, waweza kutufafanulia subject people ni nani, kwa sababu wenyeji walikuwa wanampa mamlaka aliyekuwa iwatawala, awe ni sultani au mawakala wake, watawale kwa niaba ya wenyeji.
Subject people itakuwa moja kwa moja ni wale watawaliwa ambao ni wenyeji pale.
Sasa utamtawala vipi mtu ambaye ankupa mamlaka kutawala kwa niaba yake? Na tumesoma mikataba hapa ya kwamba na yeye Said Said alisema kadha kadha kadha, kuwa bana hawa hamwezi kuwaingilia, hamwezi, na liwali yoyote atakayefanya machezo nitamuondoa. Na hawa lazima wapae paka pesa zao wagawanye baina ya hawa Waswahili na Mijikenda hapa walioko. Ninachojaribu kusema hapa, ndugu yangu Mwanzia, kwamba haya mambo yataka utatuzi wa hali ya juu kuliko kufuata jazba na hamasa. Pili, hii barua ni mzee Kenyatta yajaribu kumshawishi Shamte kwamba mimi naomba ombi langu kwamba mambo yawe hivi tulivyosema. Si Shamte anamshawishi yeye wala si sultani, lakini huwezi kukatikiwa kama hujaona hutuba ya sultani ambayo imesomwa kwa niaba yake na Dinglefoot. Unanielewa? Sasa baina ya mwaka 63 na mwaka 1832, 1835, 1837, kwa maana nyingine baina ya wazee walipokuwa na mikataba na sultani mpaka kufikia mzee Kenyatta kuomba sultani kwamba mambo yawe hivi, hapa pana matukio watu wengi hawayajui. Pana mambo yametukia, tukazungumza kuhusu 1824 to 1826, kukaja manuari mbili au jahazi mbili za kivita za Uingereza, HMS 11 na HMS Barakuta, moja ikiwa imesimamiwa na Captain Owen na moja inasimamiwa na Captain Vidal. Mahali zilipoingilia sisi wenyeji wa hapa twaita forodha ndogo, au wengine wajua kwa jina la Kisimani. Sababu pana kisima ambacho kiko kama mita 5 tu kutoka baharini, kiasi cha kina cha kifua hivi, ambapo kina maji matamu, si ya chumvi, lakini bahari waiona ukiwa hapa kisimani, waiona bahari hapa, na mpaka leo kiko hapo. Ndio 11 Steps wenda 11 House, na hapo ndipo palipokuwa ofisi za kwanza za utawala wa Mwingereza. Lakini wakati wakiingia wale, ilikuwa mtawala sasa ni family au jamii ya Mazrui. Hapa palitukia mambo kwa sababu hao wote walikuwa Sultan bin Saif au Saif bin Sultan Al-Yarubi ndio alikuwa bosi wao, Mazrui na Albusaidi. Lakini Albusaidi wakampendua yule kule Oman. Sasa ikawa yule antukua kule na huyu atachukua huku, kwa maana ya kwamba jamii ya Kimazrui ilipokuja wale Waingereza wantumwa na Albusaidi, waliwajibu wale Waingereza kuwa bana, sikubabaisha Albusaidi, yeye antukua Oman na sisi tushatukua huku.
Tumeelewana mpaka hapa eh?
Sana.
Kwa hivyo matukio yaliyotukia wengi wenyeji hawayajui, ili kupelekea yafike kwenye mikataba hii, kama ambavyo na tulinukuu baadhi ya wenyeji humu humu pwani walipokuwa wenzao wanaamini kujitenga, wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuandika barua kwamba la, sisi hatutaki kujitenga, sisi tunataka Kenya moja. Kwa hivyo, na hii nayo ni mada ambayo yataka muda mrefu kuelezwa, na inshallah maadamu tutazungumza na wakuu, iwe tuwawekewa na simu, watu wapige simu waulize, lakini katika misingi ya lile linalozungumzwa, isiwe ni simu halafu watoka kwenye mada, kuna yako wataka uzungumzwe ile. Hatutakuwa twapenda wale wanaotusikiza na wanaotuona wazuie kwenye mada inayozungumzwa.
Nafikiri katika hiyo nukta juzi uliigusia vizuri na tukatoa ithibati wale ile miungano ambayo ilikuwa ikijumuisha KADU na KANU Malindi, Mombasa na Likoni.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kwa hivyo yaeleweka kwamba mambo haya yataka kuangaliwa kwa kina na yataka kuangaliwa kwa upeo wa kitaalamu. Tusifuate hisia cha wewe uko upande huu au wewe uko upande huu. Yataka kupelekwa kitaalamu kwa mizani na vitujio vinavyofaa kutumika kwenye kujadili mambo haya, kwa sababu ni mambo ambayo yagusa sana mioyo na hisia za watu, na wengine hawana taratibu za kuweza kufuatilia mambo kama haya. Ili kumfahamisha anayetuangalia vizuri, nitanukuu tena spichi ya Dinglefoot kwa niaba ya Sultani. Unayetutizama, mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, mwanangu, Waislamu na wasio Waislamu, kama umetulia mahali unatutizama, haya tunayoyazungumza kwa mujibu wa kipindi hichi lazima tutayarudia ili kukuonesha ushahidi. Ni mambo ya kiufundi tu. Sasa hivi kidogo kuna wanavyosema wenyewe Kiswahili sanifu, changamoto, challenges, lakini mimi nakuahidi kwamba haya mambo ninayonukuu, mikataba hiyo, speech ya Dinglefoot utaiona mwenyewe wakati ukifika kwenye screen. Leo mimi nakunukulia tu, naomba utulie usikize. Dinglefoot kabla ya watu hayati Mzee Jomo Kenyatta na almarhumu Muhammad Shamte kufika kwenye mkataba ule, haya ndio yaliyosemwa walioambiwa wajumbe waliohudhuria mkutano wa Lancaster. Tega sikio, sikiza kwa makini.
Sasa huyu ndio ametumwa na Sultani mwenyewe.
Anasoma speech hii kwa niaba ya Sultani. Inasema hivi na nanukuu: The third meeting of the Kenya Coastal Strip Conference was held this afternoon, in brackets Monday, March 12th, 1962, at Lancaster House with the Minister of State for Colonial Affairs, in brackets the Earl of Perth, in the chair. On behalf of His Highness, the Sultan of Zanzibar, the following statement was made to the conference by Mr. Dinglefoot, the Sultan's legal advisor. There can be no doubt, as a matter of history and as a matter of law, that the coastal strip was before 1895 and has since remained a part of territories reigned over by His Highness the Sultan of Zanzibar. The 1895 agreement in no way touched the question of sovereignty. Its only effect was to transfer to the British government responsibility for the administration of the area. If the agreement were terminated, such responsibility would revert to His Highness. Nevertheless, His Highness recognizes that the economic and political developments of the past 67 years Cannot be ignored and that Kenya has been administered by the British as one country. The period of colonial rule in Africa is rapidly drawing to an end, a development which His Highness entirely welcomes. The question, however, arises as to how in future the coastal strip is to be governed. His Highness' main concern is not with abstract juridical questions or with his own legal rights, although these, he is advised, are beyond dispute. A large number of the people living in and around the coastal strip are his subjects. His Highness' sole concern is for the welfare of his people before he could agree to any arrangement for the future of the coastal strip. Inaendelea, he would like to be assured of their safeguard. Na inukuu kwa kipande ili kukuonesha lile neno subject people lilipoanzia, alafu neno safeguard, yale masharti matano yalipotokea, tutainukuu kwa kikamilifu wakati watu waiona kwenye screen, ili tusizidishe neno wala tusilipunguze. Spichi hii ndio iliyozalisha ule mkataba au yale mapendekezo baina ya Mzee Jomo Kenyatta
Na Shamte.
Na Shamte. Kwa maana hiyo ni spichi hii ndio iliyoleta mambo yote yale, na bado hatujazungumzia mkataba wa 1895 baina ya Waingereza na Sultani
Mwingereza kupatiwa mamlaka ya kuweza kutawala
kwa niaba ya wenyeji kwa niaba ya sultani, wakati sultani ampawa atawale kwa niaba ya watu
kwa niaba ya sultani mwenyewe kutoka mwaka wa 1844, sio
kutoka 1832, 1835, 1837.
32? Naam.
Haya mwanzia kwa ufupi ndio mambo ambayo yatakayajadiliwe kwa upeo ufaao. Kisha pana masala ya watu ambao wengi, kwa mfano ukimwambia mtu kuna Waswahili hukuambia hakuna. Juzi kwenye kumaliza kipindi siku ya Ijumaa, nafikiri nimenukuu mashairi mawili niliyosema ni ya almarhum Ustadh Ahmad Nasir Juma Balo, ambaye ni ami yangu, ni mdogo wa babangu. Kisha tukazungumza kuhusu Thinashara Taifa, pia tukagusa ambapo nilikwambia kuna Waswahili ambao kwa mfano Wakilindini, Wachangamwe, Watangana, Wajomvu, sawa, wa Mtwapa, Wakilifi, Wafaza, Wapate, Wasiu, mpaka Wachifundi huku. Kuna wenzao wengine ambao wako kwenye nchi nyingine, yani za humu Afrika Mashariki. Kuna Washirazi, kuna Wavumba ambapo kuna Wabaalawi wale na Baamiri. Kuna Wachangani, Wamuyani, Wambayai, Wakirui, Wauso, Waulenge na kadhalika. Kwa mfano tunapozungumza Wakilindini, kuna mbari ya Mwenye Nguti wa Mwenye Mwinzagu, kuna mbari ya Mwenye Hunzi, mbari ya Kombo wa Dani, kuna mbari ya Kae wa Pembe.
Wote ni Mijikenda.
Waswahili takwambia na Mijikenda nkina nani? Mbari ya Mwenye Hudumzi. Watangana kuna mbari ya Mwenye Muli, mbari ya Mwenye Mjaka, mbari ya Mwenye Umbwi, mbari ya Mwenye Ngwisa. Wachangamwe kuna mbari ya Mwenye Kitue, mbari ya Mwenye Mgosi, mbari ya Mwenye Mfaki, mbari ya Mwenye Koba na mbari ya Mwenye Ngovo. Hawa wajulikana kama Thalatha Taifa, mataifa matatu. Kisha kuna Wamvita kwenye tisa taifa.
Mbari ya Mwenye Kutani, mbari ya Mwenye Kae bin Sheikh, mbari ya Mwenye Hunziali. Wajomvu kuna mbari ya Mwenye Faki pia, mbari ya Mwenye Chande wa Shamania, mbari ya Mwenye Usi Muhija, mbari ya Mwenye Uledi wa Ndao na mbari ya Mwenye Jaa wa Mwenye Nguti. Wamtwapa ambao ni kina Babangida hao wengine, Ibrahim Babangida. Mbari ya Mwenye Nyali au wengine waita mbari ya Ngombeni. Kuna mbari ya Mwenye Jimve, mbari ya Mwenye Goziadi, mbari ya Mwenye Rakwe, mbari ya Banu Muyaka na mbari ya Banu Shemapwe. Kuna Wakilifi ambao ni mbari ya Mwenye Shoka, mbari ya Mwenye Kiwanda, mbari ya Mwenye Mkomati na mbari ya Mwenye Gome Omari. Kisha kuna Wapate ambao ni wengi, lakini kwa ufupi siku nyingine tutakuja zungumza tukizungumza Waswahili peke yake. Kuna mbari ya Wapate, Wakitao, Watwaka, Watukutu, Wakipungani mpaka Wabarawa na wengine tena, Wasiu, wa Muumu kwenye kisiwa cha Pate. Kuna makabila kama Wagunya ambao wajulikana kama Wabajuni. Kuna mbari ya Washaka, Wauziwa, Waungama, Waozi, mbari ya Wasada, Waamu, Wangumi, Wakoyama, Watendaa, Watawayu. Shaona ni wengi, Waveku wengi sana kama tutasoma yani. Kuna Wafaza, kuna Wasiu, na kama nilivyokugusia kuna Wavumba upande huu wa Vanga. Kuna katika Wavumba kuna Baamiri na Baalawi na kadhalika. Kisha upande kwa mfano wa Mijikenda kuna Wagiriama, kuna Kiza. Katika Kiza kuna Fondo, Iha, Wale na Hinzano. Kisha katika hao Wagiriama kuna Milalani, miongoni mwao ni Kombe, Ngari, Kiringi, Dundu na Ndundi. Kuna Milulu kwenye Wagiriama, kuna Mbogo, Shunga, Mboro. Waparwa kuna Nguma, Gondo na Kiwe. Katika Wagiriama kuna Maganjoni, kuna Ngoa, Ngoa Zero, kuna Ngore na Kiti, na kuna Kijini ambao kuna Mkweha, Bayamwaro, Bayagunga, Mweni, Toya, Nzaro na Mkare. Hao Wagiriama tu. Wachonyi wana Mongwe, Zakaa, Borani na Remere. Katika Mongwe kuna Chakwe, kuna Buta, Mwari na Komola. Kwenye Zakaa Wachonyi kuna Kiti, Toya, Rome na Titi. Kwenye Borani Wachonyi, Gambo, Chiziga, Ngata na Rumba. Kwenye Remere Wachonyi kuna Muvo, Kombe, Zuya na Komola. Kumbuka Komola iko kwenye Mongwe na iko kwenye Remere. Wote Wachonyi lakini koo tofauti. Wajibana kuna Mongwe, Zakaa, Borani, Remere na Vumbi. Katika Mongwe kuna Gongo, Rumba, Kaha, Ndaza na Mkare. Katika Zakaa Borani kuna Yura, Ngujo, Mwinga na Tija. Remere wanagunga, Chigomeni, Rumbi, Hanjari na Madindi. Na katika Vumbi hawa Wajibana wana Gongo. Kuna Wakambe pia wao wana Mongwe kama Jibana. Wana Zakaa, wana Zunza na Kwareni na Kalonzo. Kwenye Mongwe ya Wakambe kuna Mumba, Matsuma, Taka, Lenga na Chondo. Kwenye Zakaa kuna Lenga na Zua. Kwenye Zunza kuna Rua, Dena, Banza, Chitsere na Toya. Kwenye Kwareni ya Wakambe kuna Mumba, Nguzo, Chea, Kuriwa na Ng'ombe. Kwenye Kalonzo kuna Ringa, Rome, Mturi, Mjaza na Tere. Kisha kuna Wakauma. Kauma wana pia Mongwe kama Kambe na wenzao Jibana, pia iko Mongwe kwa Wakauma. Kuna Zakaa, kuna Zunza, Mvitsa na Ndarare. Na hawa Mongwe wa Wakauma kuna Ngua, Mayanyoka na Koba. Zakaa kuna Rome, Makogo na Mbura.
Kwenye Dzunza ya Wakauma kuna Kere, Raju, Chizango, Kaiwe, Abwede. Na Mvita kuna Ngala, Fondo, Chipa, Kubo na Zala. Na Ndarare kwenye Wakauma kuna Jefu Atune, Fondo Ndezi na Kakuru. Ribe wana Dzombo, wana Mbura, wana Vidima na Mvita pia. Wana Mvita kama hii ya Wakauma. Kwenye Ribe Dzombo ni Kivatsi, Kizango, Kere na Dzombo. Mbura kuna Mbura na Ngiri. Vidima kuna Vidima, Maya, Vako. Mvita kuna Mriri na Mvita. Warabai kuna Mwezi, Gambani, Yombo na Mvita. Kwenye Warabai Mwezi kuna Johazuya, kuna Mumba, kuna Tsui, kuna Moni. Warabai Gambani kuna Mtukuyu, Weas na Daha na Mganga. Kwenye Warabai Yombo kuna Mru, Tiga, Munga na Kariaka. Na kwenye Warabai Mvita kuna Goma, Tutu na Kavyo. Waduruma wana Mwezi na Mrima. Kwenye Waduruma Mwezi kuna Dzine, kuna Kai, Yawa, Kinkodza, Mundu, Sangari na Vande. Na Waduruma Mrima wana Nyota, Laire, Mkala, Beja, Chenda, Lukuta na Chanda. Alafu kuna ndugu zetu Adigo. Wadigo wako wengi. Kuna Akinyavu, Anyiro, Angului, Achongo, Angomba, Anyari, Azivana, Angomi, Abirini, Akoni, Akunduchi, Amangaru, Abanja, Akalanywa, Alela, Akombo, Ambugu, Anjemi. Yaendelea kama vile nilivyokuambia kuhusu Wabajuni. Na hawa tutakuja wazungumza kwa makini tukipata fursa ya kuzungumza Mijikenda peke yao. Kuna Waarabu. Waarabu pia nao wako wengi na wengine sasa washatokeza. Kuna Bakhresa, kuna Saadan, kuna Bafagi, Bahanan, Baasba, Bazhel, Bameda, Magram, kuna Bagadam, Baakor hawa ambao juzi tulimtaja mmoja katika. Kuna Baakor, kuna Bathawab, kuna Al-Abadi, Al-Amri, Basaida, Bahkel, Basawad, Bahmed, Bamatraf, Bazahi, Basahehe, Mahdi, Bahsan, Baswatain, Bashatir, Baskuti, Al-Marwan, Al-Marjan, Al-Sagaf, Al-Madhish, bin Khamis, bin Alwi, Matran, bin Swabu, Bukhete, Bambega, Al-Nasir, Al-Hafidh, bin Nur, bin Siraj, bin Zahran, bin Saad, Al-Sabri, Balala, Bashamakh, Damnan, Al-Ashur, Al-Baiti, bin Ainain, Al-Aswafi, Jarwan, Al-Abidain, Al-Bakhtiyan, Al-Jabbar, Al-Mausi, bin Shaab, Badbes, Al-Nahyan, Al-Mahrog, wako Kibokoni huku, Al-Handushi, Al-Auni, Al-Amin, Al-Rayyan, Hadhbule, Al-Rashid na kadhalika na kadhalika. Kuna na Wahindi mabadala ambao ni wavuvi, baharia, wajenzi wa jahazi hawa. Kuna Bukera ambao ni wakulima wa vitaru. Kuna Dobi wafuaji nguo. Kuna Gamrai ni waindaji pembe za ndovu, kifaru na kadhalika. Kuna Ganchi ambao ni wataalamu wa kutafuta petroli, wazuri kwa mambo ya ganchi. Kuna Garana, kuna Gwar, kuna Hajam, kuna Katri, kuna Kumbar, kuna Langa, Luhar, Manjoti, Mianji, Pinjara, Sameja, Sota, Sonara na Vaga. Haya na kueleza kwa sababu ndio jamii zilizokuwa zimekita mizizi kwenye maeneo haya
Na mwambao wa pwani
kabla ya kuja uhuru.
Miaka mingapi kabla?
Mingi sana,
Zaidi ya 1000,
kwa sababu hata nani akiingia Vasco da Gama wakuta wengi,
wote hawa vile walivyo.
Wengine wanakuja wakati wa usultani, wengine wanakuja kwa sababu ya kujenga reli.
Na makabila ya Kiarabu yamekuja katika mwambao wa pwani wakati sultani alipopewa labda lile jukumu la kuweza kutawala kwa niaba ya mwenyeji.
Ndio sasa nikakwambia wakati fulani nilikuwa nauliza, Governor King alikuwa anazungumza kuhusu Waarabu.
Na nilikuwa kwenye idhaa moja, nikawa katika kujaribu kujibu, kwa sababu watu waliniletea ujumbe na kunipigia simu kwa Stambuli, tunataka utueleze. Nikasema kwamba, na hili pia nasema leo kwako Mwanzia na kwa wanaoniangalia na kunisikiza, unapozungumza Waarabu, wazungumza Waarabu wapi? Kwa sababu Waarabu wa Yemen mimi nafanya nao biashara. Nikisema mimi namaanisha Mswahili, nafanya nao biashara kwa uchache baina ya karne ya kwanza na ya pili kupitia Periplus of the Erythraean Sea, nilikuwa mimi nafanya nao biashara. Na ukiangalia vitabu vya historia karne ya kwanza na ya pili, Wakenya wengi ilikuwa hawajaja kwenye maeneo ambao wako sasa, na wala ilikuwa hakuna Kenya. Hawa wa Omani karne ya 17 katikati ndio mimi Mswahili na Mijikenda tunkwenda kumwita atusaidie kumuondoa Mportugizi hapa. Sawa. Sasa yoyote anayetaka kuzungumza kuhusu Waarabu lazima ajieleze azungumza Waarabu wapi. Sijui kama naeleweka. Nataka tuende pole pole mwanzia, hata kama hicho kipindi tutakikokota namna hii hata siku mbili tatu. Kwa sababu nakwambia wa kwanza wa Yemen mimi nafanya naye kabla,
Karne ya kwanza
na huyo ankuja karne ya 17 18.
17
Kwa hivyo miaka 1600 au 1700 Mwarabu wa Yemen iwaja kupitia kusi na kaskazi na kuruji na twafanya biashara. Kama vile ambavyo watu saa nyingine unaona sasa, siku moja tulikuwa tukizungumza kuhusu Wapemba, uhusiano wao na huku kwetu. Karne ya 9 twafanya biashara na Wapemba. Karne ya 10 900 AD hakuna mipaka. Leo ikiwa wao washakuja washazaa, hata haya kina Mwinyigome, Omari wa Kilifi, Waswahili wa Kilifi, ama mengi majina ya Kipemba. Kwa hivyo walikuwa wanaoana watu wanzaa. Tunaelewana ndugu yangu Mwanzia? Lakini mimi hayanishtui kwa sababu kama mimi mwenyeji ambaye niko miaka 2000 na naweza kuthibitisha, unakuja unaniambia leo nilete ya nyanyangu na ya babu yangu, wakati wajua kwamba wakati watu wakianza kuchukua karatasi za kuzaliwa 1965. Tunaelewana mpaka hapo?
sana.
Kama nyanyangu alikufa 1950 nitaitoa. Kwa hivyo waniekea kizingiti hichi kwa maana gani? Kwa mfano wewe unayeniuliza mimi birth certificate ya nyanyangu, wewe ya nyanyako unayo? Lazima mind frame yako ya kuchukulia kwamba mimi ni mgeni, wewe ndiye mwenyeji, wewe uniulizaye. Ndio naniona nabidi kusema hivi Mwanzia, nioneshe wale ambao watawahi kusikiza, pengine yuko kwenye hatamu za mamlaka, ajue lo, kwa hivyo aweza kuwa wa miaka 2000. Wewe kimantiki yaingia akilini, yani nyanyangu mimi ankufa 1950, Kenya naanza kutoa birth certificate 1965. Hasa ukiniomba birth certificate ya babu yangu na ya nyanyangu ili wewe unithibitishe kama mimi mwenyeji.
Ama kama wewe ni Mkenya.
Umenielewa sasa? Sasa we unainiuliza, we wajua hata Kenya ilibuniwa lini? Sasa na huyu Mpemba utamnyima, ndio ukaona utampa Mnyarwanda, utampa Mshona, utampa Makonde, kwa sababu wewe hujui mimi na huyu damu tunahusiana vipi. Wewe wamtia vumbi huyu, wamnyima kwa sababu kuna ili neno Pemba. Tumezungumza hapa lini sehemu ya Western Kenya mpaka Turkana ilirudishiwa Kenya 1926.
Na lini sehemu ya Barawa Marka Kismayu ilipawa Somalia 1925? Kwa sababu tu alikuwa na mamlaka Mwingereza, alikuwa apenda kufanya hivyo. Sawa. Sasa huyu aliorudishwa kutoka Uganda 1926 akarudishwa Kenya, huyu ni Mkenya zaidi kuliko huyu Mpemba ambaye karne ya 10 iwaja akirudi kupitia pepo zile mbili za kusi na kaskazi, mpaka amezaa amekita hapa. Sasa wataka lazima huyu ajitambulishe yeye ni Mkenya vipi? Je, mimi nikikuuliza wewe ambaye ulikuwa kwa Uganda mpaka 1926 wewe ni Mkenya vipi? Huwa mimi nimekosa? Usianze kucheka ile stage yako, mwanzia kwa sani yako.
Hivyo vijipande namna ambavyo wewe unavyoviweka kama stizai vile ndio huwa mimi nafurahi tu yani.
Sema kweli, sio stizai. Wewe sema tu vile unavyoweka kama mtu ambaye akili zake si nzuri. Mimi nitaelewa. Kama unataka kuniita mwandazimu haina neno.
Hapana. Alafu na wakati mwingine unaposema kwamba maswali yangu ya kijingajinga tu hivi.
Hata hivyo mimi ni mjinga kwa sababu mimi sina degree.
Na kuna beshte yako hapa nafikiria kwamba mfahamu, yaitwa Abubakar Salim, eh?
Naam.
Anasema mjinga beshte, Mungu akuweke, ni Mugadhem hapa. Wamfahamu? Sasa wametuma ujumbe hapa.
Shukran sana ndugu yangu, atuweke sote.
Naam, Athman Ali anauliza swali na nafikiria kwamba tutarudi pale pale na maswali haya, sijui kuna wakati ulijaribu kuyazungumzia ukasema kwamba sijui ulijibu vipi, lakini kwa faida ya kila mmoja. Maanake Athman Ali anasema salamu alaikum star.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anasema maadamu stakabadhi ziko na mapatano na bila shaka faili ziko Uingereza, je, kunao uwezekano wa kuishtaki serikali kwa kukiuka mikataba hiyo, tena kesi ipelekwe au Waingereza waliosababisha dhulma kama hizi?
Kwa hakika muhimu sana, swala zuri, lakini ndio katika, ikiwa utafahamu msingi wa kwa nini twayazungumza, ni kukufahamisha wewe kwamba saa nyingine utamshtaki Mwanzia na kumbe si Mwanzia. Ye Mwanzia pia hajui ilifikaje ikawa hivi ilivyo. Jieleze bila hamaki, bila ya chuki, bila ya kutoeza mtu hadhi ukamfanya kama mpumbavu. Jieleze ili na yeye usiwe wewe ni mtu waona yeye ajua kila kitu, hataki tu. Jipe faida ya kuwa na shaka, benefit of the doubt. Chukulia kwamba na walioko kwenye mamlaka hawayajui hivi tuyazungumzavyo. Ikiwa yatakuwa yaelezeka kama tunavyosema na ndugu yangu Mwanzia kuwa kimsingi twaelimishana, basi asa yaweza kusaidia yule aliyoko kwenye mamlaka kufahamu, akataka kuelezwa zaidi haya mambo ili yamtue ajue okay, kwa sababu makosa si yake. Ndio pale tukaeleza yale mikataba ya 1832, 1835, 1837. Sawa. Yale yalikuwa yampa sultani mamlaka ya kutawala kwa niaba yetu, kwa sababu ilikuwa hatuna cha kumlipa kwa kutusaidia kumuondoa Mportugizi. Lakini yule sultani tulokubaliana naye vile, baada ya kutukua, alileta watu kutawala kwa niaba yake huku, kama kuwapa wale mawakala wake mamlaka, kwa vile mimi kidogo nina matatizo huko Oman, nendeni nyinyi msimamie haya mamlaka, ambayo kwa maana hii ni jamii ya Kimazrui. Wakaja wakawa na wao watawala kwa niaba ya yule sultani, kina Saif bin Sultani al-Yarubi au Saif, Sultan bin Saif. Kule yule sultani akapenduliwa na Albusaidi, ambao wote walikuwa chini ya mamlaka yake. Albusaidi kupendua kule, wakawatuma Waingereza kwa sababu huku Mazrui ilikuwa wankaa muda mrefu. Kilugha ya leo hawapeleki returns. Ndio kukaja hizo HMS 11 na HMS Barakuta 1824 to 1826 hapa Kisimani Mombasa hapa. Yule akija akaona Union Jack ya pepea. Union Jack ni bendera ya Uingereza, miliki ya Kiingereza. Nani alikuombea pandisha hii? Alipoulizwa wale wakamjibu kwamba sisi tupenda kutawaliwa na nyinyi. La, mimi natumwa kuja kukuuliza, Mwanzia asema mbona uleti returns?
Uleti posho.
Sasa yule wajibu jamii ya Kimazrui alikuwa ndio Atawala hapa kwa niaba ya yule sultani aliopenduliwa. Akamwambia, sikiliza, sisi na yule tulikuwa chini ya mamlaka mamoja, na mimi nishapata habari zile zilizoko kule, madamu yeye anyaka kule, sisi tutakuwa huku. Sasa sijui kama kwa swala hili kama waona tatizo lilianza wapi. Kisha yule akajikurubisha na Muingereza, akawa no, mimi bwana nataka kuwa na wewe kama rafiki na kama ndugu. Haya ni mambo hamuyajui nyi wenyeji wa humu, na yamo kwenye vitabu na tutayaonesha. Wakaandikiana mkataba baina ya jamii ya Mazrui na Waingereza.
Mwaka 1895 sasa bado.
Baada yale mengine hapo mwaka 1824 na 1826, wakati huo hapo pakapita makubaliano baina ya pande mbili hizi, milki ya Kiingereza na jamii ya Mazrui walikuwa watawala huku mjini Mombasa. Hata kwenye vita vya ulimwengu wengi walijiandikisha kama askari wa kupigana upande wa Uingereza dhidi ya Mjerumani. Ndio naniona kila siku nasikitika ndugu yangu Mwanzia kuwa haya hayazungumzwi skuli, madrasa hakuna, wala misikitini hayazungumzwi. Kwa hivyo inakuwa ni jamii ambayo ina mwanya mkubwa, generational gap, hawajui kuntokea nini. Kwa hivyo huwa kitu kikubwa kwa ghadhabu na hasira ulizonazo wewe, kazi yako ni kuoneshwa kama babu atataja watu wa bara, we mbara yoyote umpendi. Na mara nyingi nishasema, hata ukitaka kuchukia wabara, soma na tarikhi yao, waangalie na wao walifanywaje kule. We waona ni rahisi mtu akufunge na Land Rover mguu huu, gari ya Land Rover, na mguu mwingine afunge Land Rover, alafu zile Land Rover ziende opposite sides, wakurarue katikati, wao wakae wacheka. Hivi ndivyo mzungu alivyowafanya baadhi ya jamii ya Wabara. Sasa ndio nikakwambia kwamba hatusemi kwa sababu ya chuki, hususan mimi nasoma tarikhi, mimi najua pande zote mbili zimepitia nini. Kwa maana hii sio ati kumshtaki serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya mpawa kitu open wazi wazi kwa bana twaeni hichi, na ninawasomea mkataba yenyewe kwa bana mzee hayati mzee Jomo Kenyatta amuulize Shamte, mtakubali? Sasa tutakuja kuangalia hawa subject people. Hapa ndio pana changamoto, ni nani?
Ni nani?
Kisha je, haya yaliyoandikwa kwenye mkataba mshayaelewa nyi wenyeji wa hapa? Kwa sababu pana lugha pia pale ambayo ya kuchenga chenga, insofar as is reasonably practicable. Neno lile lile, kwa mfano
Ikiwa itawezekana,
administrative officers in predominantly Muslim areas, so far as is reasonably practicable, shall be Muslim themselves. Sasa neno lile lile litoe so far as is reasonably practicable. Administrative officers in predominant Muslim areas shall be Muslim themselves. Sasa kwa nini lintiwa so far as is reasonably practicable?
maana kwamba huenda isiwezekane, kwamba inawezekana isiwezekane.
Sasa na nyaraka nyingi ukiziangalia za Lancaster, kama vile tulivyozungumza ile 10 mile strip au ni 10 nautical miles, utaona kwa wakati huu ukiziangalia, la wenyewe Waingereza mlikuwa mkiwachezea sana wazee wetu. Alafu hata kama ni nyinyi, mshauri wenu atakuwa Mwingereza. Sasa na nyinyi watafuteni wale Waingereza mliopawa kama washauri wenu, Afro Shirazi Party, Zanzibar Government, Opposition, Mwambao United Front, wale walikuwa nani kwenye miliki ya Uingereza? Wengine ni Queen's Counsel. Sasa kama ni QC huyu atakushauri wewe dhidi ya malkia wake.
Haiwezekani.
Mimi nataka twende pole pole, ndugu yangu, kwa sababu ni mambo mazito, na lao tuweza kutatua hili tatizo ambalo liko baina ya serikali, wenyeji wa pwani, wakaona kwamba la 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 la, Si huyu serikali, na serikali ione kwamba si wenyeji wa pwani. Hichi kitu kweli kina tatizo, kina matata matata, kitatuliwe kwa namna ya kiilmu. Watu waelezwe, kuletwe watu wenye manufaa, wenye maarifa, wayazungumze mpaka yaeleweke. Kwa mfano, nimetaja kuwa Waingereza walikuwa mkataba na Mazrui, waujua unaandikwa nini ule mkataba? Mimi nauona, mimi niko shocked yani, kwa sababu mkataba wenyewe yani hamukujua kama kuna wenyewe hapa, mbona mwafanya mkataba huu nao? Na mpaka sasa hivi ndugu yangu Mwanziani, mimi kichwa chanizunguka kwa sababu mkataba wenyewe umo kwenye kitabu ambacho alioandika. Sifikiri kama kuna mtu yote katika jamii ya Mazrui ataruka kwamba awe mzee mrongo. Na katika watu waliochapisha kile kitabu wankichapisha kwa kuwa kintafsiriwa na Mwingereza mmoja. Kwa hivyo upande huu wa kushoto kiko kile kile kitabu kwa lugha ya Kiingereza, upande wa kulia kiko kile kile kitabu kwa lugha ya Kiarabu, wankiwacha vile vile. Kitabu chenyewe chaitwa The History of the Mazrui Dynasty of Mombasa. The History of the Mazrui Dynasty of Mombasa.
Tuweza kukiona labda katika streaming yetu. Na wakati ambapo tukisubiri, kuna Omar Muhammad ambaye anasema, ndugu Star, we feel shameful when we go for ID application na ujinga wa maswali na vetting. Is it true? Nafikiri kwamba ni malalamishi ambayo tunapokea kila wakati.
Mimi naiangalia hivi ndugu yangu Mwanzia. Ndugu yangu aitwa Omar, sio?
Naam, Omar Muhammad.
Na nauliza lile ulilokataa wewe kijingajinga hivi, ajua ndugu Omar, mimi na wewe tu kuwa sisi twafanywa hivi? Mosi. Pili, ndugu Omar, wewe na mimi ndio twajua tu kutoka lini twafanywa hivi. Tatu, je, wakati sisi twafanywa hivi, wale wawakilishi wetu wote kazi yao huwa nini? Na hapa ndipo palipo na makosa ya jamii, badili ya kuwalekea mwakilishi ambaye hakuwakilishi ipasavyo, wewe uko tayari kujitolea wewe ufe umtukane yule akufanyia hivyo.
Kuna ndugu yetu mwingine hapa ambaye na nafikiri moja kwa moja, ikiwa mtazamaji unatufuatilizia katika streaming yetu katika Facebook, nafikiri ya kwamba kitabu ambacho Star nakigusia, nafikiri ya kwamba kipo pale katika streaming, na nafikiri ya kwamba kichwa cha kitabu chenyewe kama alivyotaja, The History of Mazrui Dynasty of Mombasa, nafikiri ya kwamba Peupe unakiona, na bado nafikiri kwamba tutaweza kuingia ndani kuweza kuangalia ni masharti gani ambayo hawa ambao walikuwa ni kina Mazrui bila shaka aliweza kukubaliana na Mwingereza inapokuja katika wao kuweza kutawala kwa kipindi hicho. Na kuna mmoja hapa, maana kwamba kipindi moja kwa moja kina faida kwa kiwango kikubwa sana Star. Huyu anajiita Abdul anasema Anasemaje huyu ndugu yetu? Anasema kwamba Stambuli, na kushukuru kutufungua mawazo na maelezo ambayo mengi sio niliyoyajua. Anasema nimeanza kusikiliza episode ya kwanza na taratibu napata ufahamu mpana. Anasema keep up the good work, endelea kuelimisha.
Shukran.
Huyo ni Abdul Abdul.
Shukran Abdul.
Naam. Nafikiri kwamba katika streaming yetu tayari pale, nafikiri kwamba labda tukiendelea Stambuli, labda utatuelekeza.
Kitabu hichi kimeandikwa na Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui ni katika wanazioni wakubwa, si wa jamii ya Mazrui tu, bali jamii pana ya Pwani. Ndio nikatangulia kusema aloandika huwezi kusema ansema urongo katika vitabu ambavyo tena vingekuwa vasomeshwa skuli, lakini havisomeshwi. Na sijui kwamba serikali nawaelewa kama pengine hawavijui, nawapa hiyo faida ya kuwa na shaka. Narudi tena, wawakilishi wetu pia hawajui kama kuna vitabu kama hivi vilikuwa vipaswa kuwamo kwenye syllabus, manhaji ya shule. Umeelewa ndugu yangu Manzia?
Naam.
Kitabu hichi kimechapishwa au kimepigwa chapa British Academy 1995. Ndio itakuwa miaka 26 tangu kuchapigwa chapa. Sawa. Kuna masala ya mapatano ya jamii na Waingereza. Kuna masala hayo ya waliojiandikisha kwenye wakati wa vita vikuu vya ulimwengu wakawa wapigana upande wa Mwingereza. Kuna maelezo mazuri sana ya kila aliyekuwa atawala kwenye eneo hili kutoka jamii ile, yeye ni nani, alikuwa na watoto gani. Kuna maelezo mapana sana ya jamii yenyewe ilitoka wapi, chimbuko ikawa vipi mpaka kufika Omani, mpaka walipokuja hapa, na mengine mengi. Lakini haya ni mambo ambayo ndio zile pengo ambazo watu wengi hawajui na hakujafanyika juhudi zozote za kujulisha watu ukweli wa mambo ulivyo. Kwa sababu hiyo ndio kunakuwa na mianya ya watu kutoelewa namna gani watatatua hili tatizo. Hivi leo asili ya kukuambia hivi ndio nikakuuliza, subject people anaozungumzia Sultani ni wenyeji halisi wa eneo hili walomkaribisha, au subject people ni wale aliowaleta kuwasaidia wenyeji hapa?
Nataka kuamini kwamba subject people haitakuwa yule ambaye ni mwenyeji, maanake mwenyeji hapa kupatana na akili ni kwamba yeye ndio kamkabidhi Sultan fursa, nafasi ya kuongoza.
Halafu hata wakati wa mkutano wa Lancaster, Sultani alikuwa na wawakilishi wake na waziri mkuu wake, lakini wenyeji walikuwa wankata la si twataka hivi. Sultani akaona yeye nyuma ya matakwa ya wenyeji halisi, ende yeye apatane kwa mlango wa nyuma, yeye na Waingereza na KANU na KADU, afanye alivyokuwa yuwataka. Ndio pale nikakwambia draft report ya mkutano yasema kwamba watakutana tena Nairobi, kazungumze na watu wako Sheikh Abdullahi na Omar Salim Basadik, kisha tutawaita Nairobi tuendeleze mazungumzo. Ndio hawakuitwa tena kule, watu wakatiliana saini mambo haya. Sasa unapokuja we ukayadandia haya ukawa wajitia wayatetea, mimi moja kwa moja huwa najua we hujui khalfia ya mambo haya. Siku zote watu huniona mimi mzito kukubaliana na fikra ile, ndio naona nikakwambia kwenye kipindi hichi hichi kwamba la, mi nasema Kenya ni moja, lakini mi niko miaka 2000 Sawa? Sasa kama kuna Mkenya nipita, niambie moja. Pili, je, waweza kunipuuza mimi hata kwenye matakwa na namna ya misingi ya kutawala huku kwangu kawa wewe hunishauri? Sasa wewe utaniambia sovereignty yako wewe mtu wa pwani ni aidha uitumie wewe mwenyewe au kupitia mwakilishi wako. Ndio naulizana na ndugu zangu wanaoniangalia na wazee na kina mama, iwapo mamlaka uhuru wangu naweza utumia mimi au nitumie mwakilishi wangu. Mwakilishi wangu haionekani hata kama ajua matakwa yetu ni mwenyewe, ashafika anajigandamiza na chama na ubinafsi. Sasa hivi mivua alhamdulillah ishaanza kunyonyota nde, nimeona maji ya vyoo yatakuwa mpaka wapi sasa hivi na haya maji ya mitaro itakuwaje sasa na mivua hii? Ukija ukirushua maji kama enda msikitini ukarushua maji na gari, utajua kama ya Tanganyika na ya choo kutanganyika. Basi kwa muda wote hivi wabunge wote hawezi waambia serikali moja kuu kwa jamani, katika tatizo sugu la huku mitaro ya maji ya mvua na ya maji ya vyoo, tafadhali yapeni kipaumbele, ya prioritize. Hivi ndugu zangu wabunge nyote mwashindwa, nyote nyote, wa Mvita, wa Kisauni, wa Likoni, hamwezi kuambia serikali au wakuu wa vyama vyenu ambao sasa hivi ndio tunawaona kwamba ni serikali, hamwezi kuwaambia. Ankuja ndugu William Samoei Ruto, mazungumzo mawilbaro, mambo haya maona si muhimu, ajira si muhimu, maona mtupe mapeni ya kutumia. Na sisemi jamani ni vibaya anavyofanya ndugu Ruto au ndugu Uhuru Muigai Kenyatta au ndugu Raila Amolo Odinga, hapana. Lakini kuna daraja ya yale mambo mnaotufanyia. Wewe wapendelea kila siku mimi nije ni kudraw tu, wewe waniungisha. Upendi mimi nisimame on my own, au ndio hiyo waona unipe kitu fulani ili nisimame mwenyewe peke yangu? Haya si ndio ninayouliza mimi jamani kila siku. Wakati kuna mafuta, kuna gesi, kuna dhahabu, kuna madini mawe, kuna titanium, kuna madini ya kutengeza vyuma shimoni shimoni huku na Kwale. Nawaambia titanium iko Kwale, iko Vipingo, iko Kilifi, iko Mambrui. Wabunge mwaja tuzungumzia korosho, nauliza kila siku. Sisemi vibaya pia kuzungumzia korosho, lakini waweza kupima korosho na titanium. Waweza kupima tembo la mnazi na oil inayopatikana kwa mabillions of barrels. Na wataka mimi nijimakini kwamba yes, yes, mnazi, mnazi. Kwa hivyo nisahau mambo ya oil. Alafu oil nani atakayekula? Turkana wampa asilimia fulani ya pato la mafuta. Sisi tumpa wangapi? Poti za jengwa. Au sisi si wa Kenya? Nauliza tena. Haya ndio mambo ambayo nataka tuwe twazingatia, lakini tunapozingatia tusitumie hamaki, tusiwe na chuki hata dhidi ya hawa wawakilishi wetu wasiotuwakilisha ipasavyo. Hata hawa wanadamu pengine aona haya kusema kwamba mimi sijafika uelevu wa kiwango hicho. Sasa tunzuka sisi wajinga ambao elimu yetu ndogo, ndio nauliza tena, kama digrii ni hivi, mimi afadhali sikusoma. Ndio tuelewa kwamba mwatoka kwenye demokrasi mwaingia kwenye technocracy na corporatocracy, mashirika ya kimataifa na watu wataalamu ndio mnaowataka bunge. Lakini kama matukio ni hivi, jamani, twendeni pole pole jamani, mnaoniangalia wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, pole poleni jamani, tuateni hamasa na jazba jamani, tujipangeni, tusilalamike, tujipangeni jamani, mtakujalia na Na vizazi vilivyoko na vijavyo vitatulaumu siku zote kwa upuuzi wetu wa kutukulia mambo kimatezo matezo. Waliopita wawakilishi walikuwa hivyo hivyo, wenye nadi, magati, magari. Tufika hapa wakati alhadhir, lazima tuitane sasa, tuzungumze, tujipange, tuenda vipi, tutaasisishe maisha yetu. Maambiwa ukitaka kuwa mbunge mpaka digrii, kuwa nazo tisia digrii. Kama si mwadilifu digrii zako za nini? Ndio haya matukio mnayoyaona, wenye digrii wapigana mangumi kwenye matanga,
Makomfu.
Zile ni digrii zile, uadilifu hakuna. Ndio haya nikiuliza kwenye ukadhi, wajua Kiarabu kupindukia, Qur'ani waitafsiri, lakini si mwadilifu. Je, tukupe sisi cheo kile? Kama vile mnavyosema ukifika miaka 18 waweza kupiga kura. Hukusema je kama mwandazimu?
Fuad Ridha anasema Mola kuzidishie fahamu njema, uzidi kutuelimisha na umri mrefu.
Sote ndugu yangu, Shukran.
Fuad Ridha, asante sana.
Shukran.
Kuna Ali Hassan Bafundi anasema kwamba nawapata vizuri kabisa akiwa Saudia, anasema shukran sana Star kwa kutuelimisha.
Karibu. Karibu Ali.
Mungu akupe umri mrefu uzidi kutuelimisha.
Sote ndugu yangu, sote.
Mo Vora anasema salamu alaikum Star na Mwanzia, anasema tuko pamoja akiwa UK.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu bwana.
Zakia Rajab anasema Star na Mwanzia salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Saidi Buno anasema asante kwa kutuelimisha Stambuli, Allah kujazi khair, inshallah khair sote.
Shukran, shukran. Sote ndugu yangu.
Amza Badawi anasema tuko pamoja.
Karibu Hamza.
Ni kati ya wale bila shaka ambao wameweza kutuma kutundika comment zao katika safu yetu ya Facebook, manake kumbuka we are streaming live. Nafikiria kwamba Star tuko katika ile nukta, na nafikiria kwamba mtazamaji umeweza kuona kitabu ambacho hivi sasa tutataka kuweza kukichambua chambua na angaa kuweza labda kunukuu baadhi ya vijipande ndani ya kitabu chenyewe, The History of Mazrui's Dynasty of Mombasa, na kama alivyotaja Star ni kwamba kiliweza kuchapishwa mwaka 1995. Naam Star.
Kwenye kitabu hichi kama nilivyokuambia, mwandishi Sheikh Alamin bin Ali Al-Mazrui almarhumu huyu, Mungu amweke mahali pema, kimefasiriwa na J. Ritchie, published for the British Academy by Oxford University Press. Kwenye ukurasa wa 27, ukurasa wa 27 wa hichi kitabu, baada ule ukurasa ulikuwa wauona wazungumza kuhusu wadha mazaria. Mazaria ni plural ya Mazrui, enemies of the British. Ukurasa wa 27. Naomba polepole na mtusameh kwa sababu streaming huwa yategemea na kasi ya page 27. Hii unayoiona ni kukuonesha kitabu chaitwa nini, nani aliyokiandika, alafu ukurasa unaofuata utakuwa ndio ukurasa wa 27.
Nafikiri kwamba kama unafuatilizia moja kwa moja unaona kadiri ambavyo streaming yetu inavyoendelea pale.
Huo ukurasa unaouona ni katika maelezo tu ya hicho kitabu.
Waliochapisha nini. Ukurasa wa 27 utakuwa inaandikwa why the Mazaria were the Mazaria as enemies of the British. Tusubiri streaming ikishakubali, nitakunukulia Sheikh Alamin anaandika nini kwenye ukurasa wa 27, alafu nitakuachia mwenyewe utafakari.
Sawa, tuko katika ukurasa wa 27.
Were the Mazaria enemies of the British? Sasa tuende juu kidogo, fundi mitambo, ili tukinukuu na yeye yule anayetusikiza awe yuwasikia.
Kuna vijipande pale ambavyo umevikoleza wino.
Si vile chini yake. Sasa tuende chini tu, tukienda chini sasa tutakuwa twaweza kunukuu kutoka hapa, were the Mazaria as enemies of the British.
Alright.
Je, Mazrui walikuwa maadui wa Waingereza? Si maneno yangu, hili ndio nataka lieleweke. Na nukuu kitabu cha almarhum Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Na nukuu sasa kwa sababu naamini wakiona. I would not be mistaken if I said that the Mazaria were the first of the Omani tribes who sought friendship with the British. Sitakosea wala sitafahamika vibaya nikisema kwamba Mazrui walikuwa ni wa kwanza katika kabila za Omani kutafuta urafiki na Waingereza.
Uingereza.
Dhaliwali Muhammad bin Uthman had a warm friend among the British named Cook, who was a frequent visitor to Mombasa and was an honored guest of his. It is he who helped Ali bin Uthman to scale the fort and to shell it with artillery until he gained possession of it. That was before the accession of the Imam Ahmad to the throne of the Omani government by some years. And in the years AD 1824, a treaty was established between the Mazaria and the British, giving them the right of free trade within their dominions. In my opinion, this is the first treaty made between the British and the Omani Arabs. Mwisho wa kunukuu. Tumeelewana mpaka hapo? In my opinion, this is the first treaty made between the British and the Omani Arabs. Tuende ukurasa wa 28, fundi wangu wa mitambo.
Mkataba wa kwanza, maana kwamba ukawa wao ama Mwingereza kapewa fursa, nafasi ya kuweza kufanya biashara namna anavyotaka. Alright. Ukurasa wa 28 sasa.
Hey.
Sawa, tuko pale.
Further, kutoka hapo neno further, just as some of the Mazaria were found among the German army, so some were also found in the British army. And some of them remained in army service until the Great War came to an end. Sawa. Some of those who were in the British army were Sulaiman bin Muhammad bin Harb bin Abdullah. And among those of most honorable mention is Salim bin Rashid, the present Mudir of Takaungu, and Ma'amun bin Sulaiman, the present Qadi of Mombasa. If it happened that the two armies in which the Mazaria were serving had met, then brother would have slain brother in a war for which they had no desire except in showing loyalty and obeying orders. The position of the Mazaria in this is like that of other nations, such as the Jews.
For they were in the British and French armies, and also in the German and Austrian armies, yet no one said that the Jews were noted for hostility to the British nor to France. The like must not be said either concerning the Mazaria, for there was a common reason for what they both did, and the judgment that is of their actions changes to fit the motive for them. When the government called for volunteers for service in this past war in 1939, the Mazaria were the first to answer this call, and the people hastened to register their names among the volunteers, and 10% of them were chosen from among all the people. This was a great number in relation to other tribes. Is not this proof enough of their friendship to the British government? Mwisho wa nukuu. Sijui naeleweka mpaka hapa.
Sana.
Ukurasa wa 88 utafuata, kisha nitakuuliza masuala ndugu Mwanzia na wanaotuangalia. Ukurasa wa 88 unasema the Treaty of Protection. Bado nataka kwenda ukurasa wa 88.
Nafikiri tuko hapo. Hapo imeanza then.
Nataka arudi chini, yuko chini kabisa, nataka arudi hivi chini tupate juu ya huo ukurasa. Fundi mitambo tunamgoja. Pole sana ndugu yangu unayetuangalia, hivi ndivyo ilivyo kazi hii ya streaming. Lakini sasa hivi tutakupa The Treaty of Protection, ukurasa wa 88, kitabu ni The History of the Mazrui Dynasty of Mombasa.
Nataka ile sehemu ya juu kabisa. Sehemu hii ambayo nafikiri fundi wetu wa mitambo tunataka kipande cha juu kabisa pale. Hiyo sehemu iliyokolezwa wino hapo, lakini juu kidogo ndio sehemu ambayo tunaitaka juu yake. Nafikiri mtazamaji utatuia radhi, manake ndio mambo ya streaming bila shaka, na nafikiri kwamba kwa hivi sasa unaona jinsi mambo yalivyo. Nafikiri tutataka kupata hicho kijipande ndio tuwe na mtiririko mzuri wa kuonesha. Nafikiri tumepitia ukurasa wa 27, 28 na sasa tuko katika ukurasa wa 88.
88. Tutakwenda 88 na 89, halafu sasa tuulizane hayo maswali. Bado kidogo sasa hivi utaupata huu ukurasa tunaozungumzia, The Treaty of Protection.
Bila shaka hapo sasa ndio tunapopataka.
Na nukuu jamani, nafuataneni na mimi kwenye hilo. The next day in the morning, Captain Owen disembarked. Ukumbuke hii ni 1824, 1826.
Waliokuja na zile manuari.
Mbili, Captain Owen na Captain Vidal.
Vida.
The next day in the morning, Captain Owen disembarked, and the heads and prominent men of the town received him and took him to the fort. The members of the council were awaiting him, and after exchanging greetings, the Liwali admitted to him that he had raised the British flag without permission and told him the reason which had impelled him to do it, and the captain excused him. Then the Liwali requested him to accept the placing of Mombasa and all the countries lying between Ras Ngomeni and Pangani under the protection of the British government. Captain Owen agreed to that on condition that he bind himself to stop the slave trade in all those countries. The Liwali undertook to perform this condition, and Captain Owen undertook on behalf of his government. Twende ukurasa wa 89.
Ambapo nakunukulia kiasi cha mwenye mitambo afike ukurasa 89 na kunukulia kuwa anasema the Liwali undertook to perform this condition and Captain Owen undertook on behalf of his government to return to the Liwali's rule all the countries which the enemy had taken by force. Sawa, eh? Nataka uipate kutoka pale 89 kamili. Hapa sasa anasema the Treaty of Protection was immediately made binding between the two parties. It contained 6 clauses as follows. Naomba hapa mnifuate kwa makini. 1. That Great Britain should cause to return to the jurisdiction of the Liwali of Mombasa all the countries he ruled formerly. 2. That the chief of the Mazaria should administer the Sultanate and that it should be hereditary in his descendants. 3. That the commissioner of the protecting power should reside with the Liwali. 4. That the duties, Arab yani ushur, teeth, should be divided between the contracting powers equally. 5. The British subjects should have permission to trade in the inland regions or possessions. Al-Mamalik al-Dakhiliya. 6. That an end should be put to the slave trade in Mombasa. To carry out the clauses of this treaty, the third lieutenant of the warship Leven, Mr. John James Reeds, was appointed commissioner for Great Britain in Mombasa, and Mr. George Phillips was appointed commander Arab Qaid of the soldiers with the assistance of 3 British men. So, after this treaty had been completed and Abdullah bin Sulaim, the commander of Said Said's army, had been informed, he ordered his ships to be brought into the harbor, and he himself disembarked and was received with warmth by his brethren the Mazaria. Mwisho wa nukuu. Namba 2 jamani, that the chief of the Mazaria should administer the sultanate and that it should be hereditary in his descendants. Sijui nasema peke yangu.
Nafikiri kwamba iko wazi kama tulivyotaja kwamba kweli Mazrai kama wanavyoitwa hapa ni kwamba walikuwa adui ya Mwingereza au la, na nafikiri kwamba kurasa tulizopitia 27, 28, 88, 89 zimeonyesha wazi kwamba hakukuwa na uadui wowote hapa, in black and white, very clear.
Kama hujui khalfia hii utajua wapi mvua, nasema Kiswahili sahihi, mvua ilianza kukunyia wapi? Wengine wasema kukunyeshea, kwetu sisi tunasema mvua yanya. Na kitabu hichi na hakika hata jamii ya Mazaria ambao wengine ni vijana sifikiri kama washakiona.
Athumani Ali hapa anauliza, wakati mtazamaji tukitafakari mambo haya, bila shaka ni mambo mazito na yaliyo na ithibati yake na tarehe yake.
Athmani Ali anauliza hapa, kuna yule Suleiman Mazrui Takaungu, nusu ardhi ni yake, na kuna mji waitwa Roka, ardhi yote ni yake au ni Mazrui yupi ama gani? Ndivyo anavyouliza Athmani Ali.
Haya mambo ya 1824, ndugu yangu Athman Ali, waona Suleiman bin Ali ndio huyu 1824, Suleiman bin Ali wa Takaungu ndio huyu tunayemzungumza. Mimi namjua Suleiman bin Ali na mwanaye Muhammad Suleimani nawajua, najua kina Zedi nawajua, Radabu Pilau yuko huko. Kwa hivyo nayajua Takaungu, mimi naijua vizuri, na nyanya zangu huko kina Masharifa.
Kwa hivyo si ndo huyu ambaye tunamzungumzia hapa.
Jina la fanana. Suleiman bin Ali huyu asema yeye Suleiman Ali ni tofauti na Suleiman bin Ali huyu. Lakini yale ni mambo marefu ya Mazrui Land, mpaka uyajue tarehe yake pia ilikuwaje. Wajua mambo mengine ndugu yangu Mwanzia, history ni very important subject, ni somo moja muhimu sana kwa sababu ujue. Kwa mfano tulipokuwa tunasoma kitabu cha Ngala, ile ukurasa wa pili, ukiwa wewe wajinasabisha na Ugiriama mpaka ukubali kwamba Ngala labda useme ansema urongo, kwa sababu ameeleza ardhi ya Wagiriama kwa degrees, upande wa kusini iko wapi, kaskazini wapi, mpaka na nani, maili ngapi kutoka baharini, zote anzieleza kwenye ukurasa wa pili wa kitabu chake Nchi na Dasturi za Wagiriama.
Na Wagiriama, naam.
Sasa ikiwa leo umfika Kilifi beach side 1949, Ngala akiandika kitabu kile ilikuwa hamujafika beach, lakini kwa sababu hata walioko kwenye mamlaka hawajui historia ile, kwa hivyo huwa mwaweza kuwadanganya, na kwa vile mko wengi ikaaminika. Ndio ile nikikwambia munzana Waarabu, lakini yupi? Sikia nakwambia fafanua, wa Yemen, wa Omani. Kama wa Omani, basi Mwarabu huyu haiwezi kuwa wewe ndio ulionizaa mimi, sababu huyu nakupeleka mimi kwenda kumjua, ulikuwa humjui wewe. Sasa ikiwa mimi ndio nilokupeleka kwa huyu, wewe mbona unaegeuza kuwa wewe na huyu ndio mnizaa mimi? Napenda ifahamike vizuri Mwanzia. Mimi na wewe tuko hapa tutapambana. Tuliposikia kuna Mwarabu Oman anamshinda Mportugizi, mimi nikakwambia twenzetu, huyo nafikiri tutamweza, na twenzetu tukamwambia aje tusaidie na sisi. Wewe akija hapa, kama ulitembea naye unzaa naye watoto, wewe yaingia akilini Mwanzia, au ndugu zangu mnaotuangalia, yaingia akilini kuwa mimi nikutukue mahali, lakini yule mtu akishakuja wewe unigeuzie mimi kisahani useme wewe na huyu ndio mlonizaa, ni akili ya wapi sasa? Hawa Waswahili watoto wetu sisi na Waarabu. UP
Anapotaja Mazrui hapa kwamba anampatia kwa kiwango fulani himaya kuweza kutawala Ras Ngomeni na Pangani. Hii Ras Ngomeni ni Ngomeni moja tunayoifahamu na Pangani, ama
Ngomeni ipi unayofahamu?
mimi najua Ngomeni ya huku.
Ipi?
Ya huku kama waelekea Lamu.
Ndio huko. Sababu Ngomeni hata Fort Jesus sisi tupaita Ngomeni. Ni ngome ile.
Maana Ngomeni moja tunaifahamu, ina tarehe yake inapokuja katika biashara ya utumwa.
Hilo pia napenda kufafanua. Biashara utumwa hapa ilikuwa wanachoita Waingereza ni conduit area. Mosi. Ilikuwa ni mapito. Jahazi ambazo pengine zilikuwa kwa zimbanwa upande ule zajatukulia kwa huku. Pili, biashara utumwa kwa wataalamu ambao wamefanya utafiti wa kina, machifu wa Kiafrika wakiuza wenzao kwa kutaka vitu vya Waarabu na Wafursi.
Sawa. Tatu, kuna kadhia, kuna tabia moja mbaya, kwa sababu ya kutaka kumpaka tope Mwarabu, wasahau kwamba aliofanya biashara ya utumwa, iwapo ilifanyika na ikakugusa, ni huyu wa Omani. Sawa. Baina ya huyu wa Omani na Mreno aliokuja mbele nani?
Katika mwambao wa pwani. Si Muomani amekuwepo kwa kipindi kirefu.
Muomani nakwenda kumuita ili aje anisaidie kumtoa huyu, hata Zanzibar kwa ajaji.
Zanzibari.
Nakwenda muita aje amtoe, anisaidie kumtoa huyu Mportuguese hapa.
Maana kwamba Mreno ndio kaingia mbele humu.
Very good. Alafu sasa huijui historia yake wewe unaniangalia. Miaka 200 alivyofanya nyanya zangu na babu zangu hapa. Na tumesoma hapa hapa Mwanzia.
Tulisoma juzi.
Kama watawala wetu wachinja vichwa wametukua mpaka leo havijarudishwa. Lakini kwenye kufundisha skuli, kwa sababu kumejazwa kasumba ya Kiingereza, alofanya utumwa Mwarabu tu. Sasa hawa nyanya zetu na babu zetu walikuwa wakiwatupa baharini waliwe na papa, wawatukua wawapeleka wapi?
Maana kwamba alianzisha biashara ya utumwa hapa ni Mreno.
Mbona haizungumzwi? Lakini miaka 200 mfululizo na athari iko wazi. Ukienda Siu ana ngome, ukija hapa Fort Jesus ngome ile ile ngome si ya tourist bwana kutembea pale, watu wamfungwa wanauliwa mule ndani. Ndio ninaona nakwambia sasa, mkoa mwapiga mizinga na kufanya light show.
Na hapa Mwingereza wakati anapatiwa mamlaka ya Ngomeni na Pangani, anapomwambia Muomani ya kwamba wewe wachana na hii biashara ya utumwa katika maeneo hayo, maana kwamba yeye alikuwa anachukizwa na mambo hayo, ama alikuwa anataka yani hiyo biashara basi iwe ni yake, kusiwe na mwingiliano wa kutoka nje.
Mzungu kilichomleta hapa, kwa sababu huku ilikuwa ni first world, yeye alikuwa ni barbarian bado, alikuwa ni mshenzi. Kwa hivyo ilikuwa lengo ni kuzuia hapa. Tuweza kwenda ndani, kulikuwa na mtawala aitwa Prester John Ethiopia. Kulikuja Jewish spies wawili kwa niaba ya kanisa Katoliki. Wakakaa pale, wengine wakapelekwa Strait of Hormuz kule Maoman, ili kuangalia tuweza izuia vipi hii biashara, kwa sababu pale Muislamu ashaweza kuitawala mpaka Spain. Kwa hivyo Papal Bull tutakuja onesha mpaka hiyo amri yenyewe ya Pope aliyekuweko kwamba sasa mwaweza kuingia kwenye nchi zile na wafanye nini kwa maelezo, kwa mkifika huko mkiwakuta Waislamu wafanye nini. 1493 Papal Bull. Papal Bull ni kama decree, ni amri yatoka kwenye kanisa Katoliki, Pope yuwatoa. Christopher Columbus anachukua Europe na America, na ukisoma tarehe ya Christopher Columbus alivyofanya Red Indians utakuwa shocked. Utajiuliza hii ni kwa niaba ya kanisa kweli? Sasa yale yale ya Christopher Columbus kule ndio yaliyofanywa babu zetu hapa Waswahili hapa.
Mreno.
Alafu mtu yuwajakataa kuwa hakuna Waswahili. Mi hilo lanishangaza sana. Miaka 200 mwanzia utayafuta vipi mfululizo? Sio ngaa siku moja wampumua. Na kwa nini yafichwe watoto wetu wasijue babu zao walifanywa nini?
Ni saa 12 mtazamaji na dakika 43. Tumesalia na takribani tuseme dakika 10 hivi tuweze kuhitimisha kipindi. Kwa nyinyi ambao bila shaka mumeweza kufuatilizia kipindi, baadhi yenu tu basi nikiwataja, na namuona hapa nani anajiita Chris Kilei, asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi, shukran sana Chris Kilei. Kisha kuna nani mwingine? Kuna Ragish na Babies, asante sana.
Shukran.
Yahya El Mukatar, asante.
Shukran.
Basil Nyariro, asante.
Sudi Fumba, shukran. Bito Eliud, asante. Amin Ibrahim, shukran. Fauksitika, shukran vile vile. Saidi Bunu, asante. Omar Muhammad, Jane Elvis na Ali Kitengo. Bila shaka baadhi ya nyinyi ambao mmefuatilizia kipindi tunasema ni asante. Nafikiria kwamba tuko katika zile dakika za lala salama, muda unatupatia kisogo, na nafikiria kwamba tunafikia kilele cha mazungumzo yetu katika kipindi Peupe. Labda kwa dakika zilizosalia, Star, tafadhali.
Nataka kuwawacha na msemo mmoja mzuri sana unaosema, na nanukuu, self control is strength, calmness is mastery. You have to get to a point where your mood doesn't shift based on the insignificant actions of someone else. Don't allow others to control the direction of your life. Don't allow your emotions to overpower your intelligence. Mwisho wa kunukuu. Ukiwa wewe ni mpwani, ukiwa si mpwani, ikiwa wewe ni Muislamu, ikiwa wewe si Muislamu, ukiwa wewe mweusi, ukiwa mweupe, mwekundu, rangi ya bluu, wakati umefika wa kuelimishana, na kila siku nawaambia na nitakuwa nikirudia, msichoke kusikia. Kuwako kwangu hapa hakumaanishi mimi najua kuliko nyinyi mnaoniangalia na kunisikiza. Niko hapa ni majaliwa Mwenyezi Mungu amenijalia, wala siko hapa kwa kuwa mimi nina elimu sana kuliko nyinyi. Nimewaambia mimi ni drop out wa shule, sina degree mimi. Kwa hivyo wale ambao mna elimu kubwa, mnaponisikia mniwilie radhi, pengine kizungu changu cha kukokota kokota, matamshi yangu hayafurahishi. Ninachoomba ni kwamba Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi haya tunaozungumza, na yeye Mwenyezi Mungu yuwaelewa vizuri zaidi nia za kuzungumza haya. Je, ni chuki? Ni nia mbaya? Na kama ni mbaya, je, itamridhisha Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo katika kuzungumza, ninachojaribu kusema, naweza kuwa nasema kitu kwa upeo wa ufahamu wako ukawa hukukipendelea, kikakuudhi. Naomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kama ni hivyo basi uniwilie radhi, lakini ninachosema naweza kuthibitisha. Sisemi kitu kwa kusikia tu. Na kipindi Peupe nadharia yake ni kuthibitisha tunayosema ili upate kuelimika na ushawishike, sio kukushurutisha, ushawishike kwamba haya yazungumzwayo ni kweli. Na hili ndilo lengo ambalo twamlekea Mwenyezi Mungu na malaika wake waridhie, ili yeye Mungu kupitia sisi na nyinyi mnaotusikiza na kutuangalia atekeleze matakwa yake na ulimwengu uwe mahali bora kuliko ulivyokuwa kabla ya kuweza kufanya mambo haya. Kwa sababu hizi ni ombi langu tena kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa kila unapokaa utuombee Mungu atuwezeshe kutimiza ndoto hii. Jamii zetu ziweze kuelimika, tuache chuki baina yetu, tuweze kuelewa kwamba haya tunayozungumza yalitukia nyakati zile, na tuweze kujipanga na tuangalie tuenda mbele vipi, bila kujali rangi, dini, eneo unalotoka wala kabila yako. Mwenyezi Mungu anatusikia na aridhie na atuunganishe tuwe kitu kimoja, tuweze kusonga mbele na tusiwekeane chuki. Kwa haya machache, kwa niaba ya wakuu wa idhaa, hususan mkurugenzi mkuu ndugu Mwalimu Mwaguzo, ndugu yangu Jonathan Mwanzia, kuna Javan kule upande ule wa mitambo, na ndugu Bragen upande wa uhariri, na watu wote wanaotumikia Alshifa Online TV, napenda kuchukua fursa hii kusema asanteni sana, mwe na jioni njema na usiku wa utulivu. Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Tukutane tena kesho. Natumai umenufaika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Stambuli. Muhammad Hassan, shukran sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi mpaka mwisho. Athmani Ali, Vile vile asanteni sana. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada. Kama kawaida ni matumaini yetu kwamba umeweza kuelimika. Hadi kesho insha Allah katika kipindi Peupe. Basi twakutakia usiku mtulivu. Kwaheri kwa sasa, maasalam.